Mwimbaji Michael Whitaker Smith
Young men up on the hillside, teaching new ways.
alizaliwa Oktoba 7 mwaka 1957 na Bwana Paulo pamoja na Mama Barbara Smith huko Kenova. Michael Smith alipokuwa mtoto alishawishika sana na kupenda muziki kupitia kanisa lake. Alijifunza piano katika umri mdogo tu na aliimba katika kwaya ya kanisa lake pia. Akiwa na umri wa miaka 10 alikuwa na uzoefu mwingi sana wa kiroho. Alijihusisha na funzo la Biblia na kupata kikundi cha marafiki wakubwa ambao walishiriki imani yake pia. Smith alianza kupambana na hisia za upweke ndani yake na kutengwa pia. Baada ya kuhitimu kutoka shule ya upili, alijikuta akianza kuvutiwa kutumia pombe na dawa za kulevya. Alihudhuria chuo kikuu cha Marshall huku akiendeleza ujuzi wake wa uandishi wa nyimbo, lakini pia aliendelea kuwa na uraibu wa matumizi ya pombe na madawa ya kulevya. Lakini bado hakuacha ujuzi wake wa uandishi wa nyimbo, lakini pia aliacha shule baada ya muhula mmoja tu. Alicheza pia na bendi mbalimbali za mitaa ya karibu na kwao huko Huntington, Western Virginia. Wakati huo rafiki yake Shane Kester, ambaye alifanya kazi kama mwanamuziki wa kipindi katika Nashville, alimtia moyo kuhamia Nashville, mji mkuu wa country music, na kutafuta kazi ya muziki na kuamua kufanya kazi ya muziki. Mnamo mwaka 1978, Smith alihamia mazima Nashville na pia alipata tatizo la kutumia dawa za kulevya kupitiliza ambalo awali alikuwa tayari ameshaanza kufanya matumizi yake. Smith anasema, kwa kweli nilianza kupoteza mguso nilipohamia Nashville karibu na Aprili mwaka 1978. Anasema alikuwa akivuta bangi, akinywa pombe, lakini pia akitumia dawa nyingi kweli kweli ambazo zote hizi zilikuwa zina ulevi ndani yake. Anasema ilibaki kidogo tu huenda angepatwa na shida ya ukichaa. Anasema mama na baba yake walijua alichokuwa anakifanya hasa, lakini hawakuwahi kumsumbua wala kumuuliza, isipokuwa walibaki kumwombea kwa imani ya Kikristo.